E bana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Muda ni mchache, alafu mambo yanazidi kumiminika, yani mambo mengi mengi yanazidi kukithiri, tukiwa tunaelekea kilele cha siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 7 ambayo watu wengi sana tunaingojea na kuisubiri kwa hamu kwamba what will gonna be happen katika viwanja vile vya Mlimani City kutokana na kwamba kapo yetu ya taifa, yani ushemeji yetu na wifi yetu wa taifa, I mean Tanasha Donna anatarajiwa kufanya bonge la party la birthday party, unajua, ambayo itafanyika hapo tarehe 7 mwezi wa 7 katika hapo maeneo ya Mlimani City, ambapo hiyo birthday itaambatana ni birthday yake pia, lakini ni birthday ya Mama Dangote Bi Sandra. Hapa namzungumzia mama yake Diamond Platnumz. Hawa watu bana wamezaliwa siku moja, walizaliwa tarehe 1, I mean, na mwezi mmoja. Huwezi ukasema na miaka kwa sababu Tanasha alishasema kazaliwa 95, sasa Bi Sandra miaka 50. Sasa hivi umepiga hapo kwamba kazaliwa 60 na ngapi hapo au 50 na ngapi sijui bana we. Iko hivyo. Sasa ikiwa tunaelekea kwenye kilele hiko cha tarehe 7 ya mwezi wa 7, huku Zari anazidi kuumia. Unajua kuumia kwamba kila siku amekuwa akija na drama mpya, yani kwamba anatokezea kivingine vingine, limradi tu yani afanye kama mashindano fulani hivi, na najua anaumia kwa sababu bana kutokana na hizi drama zote zinazoendelea, watu wanasema huenda bana amemiss penzi la Diamond, huenda amemiss baadhi ya malavidavi kutoka kwa Diamond. But unajua bana, iko hivi, unaweza ukaachana na mtu sawa, kumbe yule uliyeachana naye bana ikawa yani ni kwamba bado kuna vitu ambavyo unavikumbuka kutoka kwake, ikawa unazidi kuumia kila unapomkumbuka. Unaweza ukasema nimeachana naye na move on, lakini kuna kipindi ukawa unakumbukia baadhi ya vitu fulani hivi, zile outing, zile nini sijui bana, unajua, so iko hivyo. So huenda Zari bana kuna vitu ambavyo anavimisi, kuna vitu ambavyo nahisi jamani, nahisi ingekuwa ni ndoa hii basi Zari angekuja kuna pingamizi la haki kwa kweli, though hakuwahi kuolewa ila sasa iko hivyo. Kwa Zari bana kwenye Insta story zake na Instagram page yake amekuwa akiposti mambo kadha wa kadha kuhusiana na haters, kuhusiana na watu ambao wanamdisi, kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea. Amekuwa akiposti baadhi ya vitu kama juzi kati aliposti ka video fulani hivi kakizungumzia mambo ya kubroke broke, yani unajua kama alivyosema kwamba huku tulikuwa tunaelekea sherehe ya 7, yani 707. Zari huko anazidi kurusha vijembe vya vikali. Cha kwanza aliongelea jinsi ambavyo jina lake yani limewakaa Watanzania wengi, yani kila siku Zari Zari, na hii ameithibitisha kwenye post yake ambayo ameipost kwenye Insta story yake, akaandika caption inayosomeka kwamba AOB ni Zari tu kila siku, kwani hakuna mtu mwingine kiboko ya mabogas wote bana. Yani ni kwamba AB, unajua kuna ule mchezo wa kushindanisha watu master kwanza kwamba mtu anaposti hapa picha ya mtu fulani, kama hapa picha ya Hamisa Mobetto, hapa picha ya Lulu, afu anasema AOB nani mkali zaidi, au hapa anaweka picha ya Zari the Boss Lady, then hapa anaweka picha ya Tanasha, AOB nani mkali zaidi. Unajua sasa yeye ndo amefungukia hilo na kusema kwamba AOB always ni Zari tu, always ni Zari tu, kwani hakuna mtu mwingine wa kumshindanisha naye, yani kiboko ya mabogas wote. Sasa sijaelewa hapa hii mabogas kaizungumzia kwamba yeye ndo kiboko ya mabogas wote au ni nani bana? Na hili neno la mabogas ndo limekuwa kama ni tusi lake kubwa sana, sababu anakuwa analipenda sana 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 kulizungumzia bana. Sasa sielewi ni kwa nini yani anapenda kuzungumzia au anapenda sana kutaja hilo neno la mabogas. Yani ukimboa kidogo utasikia tu mabogas, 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 mabogas. Yani amezoea kitu kama hiko. Sasa bana ndo iko hivyo, Zari ameandika hiyo caption ya hivyo kwenye Insta story yake na kusema kwamba always A and B na ni mkali. Kuna watu wengine wa kuzungumzia zaidi ya kunishindanisha mimi au mimi ndo kiboko ya mabogas wote au ni vipi, unajua. Lakini vile vile Zari ameendelea kupost video ya juzi kati hivi, kuna ka video fulani hivi kanatembea tembea ikakuhusiana na mambo ya kubroke kwamba ameongea maneno fulani vya Kiingereza. Unajua bana Zari yeye kuongea Kiswahili kwake ni mwiko. Kaongea tu Kiingereza, japokuwa watu wengine nimeona comment zao wanasema huu kama anajifunza kuongea Kiingereza hivi the way anavyoongea, kwamba kwa kusema kwamba issue ya kublock watu, yani issue ya kublock ni maamuzi yake yeye, kwani watu wanaowablock hawamsaidii chochote. Yani kwamba ile issue ya kublock ni issue ya ni maamuzi yake yeye.
Kwani watu wote anaowablock hawamsaidii chochote. So akikuona tu punguani basi ana kumute pale, anakublock. Na hivi ndivyo anavyofanya hata kwenye page mbalimbali za udaku wanazomfuatilia fuatilia, yeye huwa anaenda tu pale anakublock, then problem solved. Na ikumbukwe kuwa hata baba wa watoto wake Diamond Platnumz amemblock kwenye akaunti yake ya Instagram. Haitoshi, zaidi amemblock hadi kwenye akaunti za watoto wake Tiffah na Nillan. E bana wewe. Kwa hiyo kwamba yeye ndo hivyo, yani kwamba azidi kuweka msisitizo kwamba issue ya kublock watu ni maamuzi yake, yani kwa sababu anawablock wote hawamsaidii chochote. Yani hakuna, yani hawamuongezei chochote, zaidi wanazidi tu kumkerakera, unajua bana Kuna watu wanafuatilia mambo ya watu mpaka wanakerewa kwa jamani, Zari yani anaboreka na nani na mnavyozidi kumfuatilia na comment zenu na posti zenu za A na B, sijui mambo gani. Kwa hiyo yani kublock kwake sio shida, kwa sababu yani hamuongezei kipato, hamumpunguzie mwendo, hamfanyi kitu chochote. So akiamua tu kublock na kublock, kama ameweza kumblock nani huyu Diamond Platnumz, baba wa watoto wake, ex wake, sembuse wewe ushindwe kublokiwa. Who are you by the way? Bwana Zari, unajua kuwakomesha watu. Lakini at the end of time watu wengi sana walicomment kwenye ile video ya kuhusiana na kublokiana blokiana, watu wengi wakacomment. Huyu hapa akasema kuachwa kunauma sana, mwache block. Ikumbuke kuwa kuna kumuishi mke mwenzie tarehe 7. Jamani, huyu hapa akasema kwenda gezake uko na nini cha maana. Kuna mwingine anasema hata akiwa block hamna shida, hey, anajua atakomaa, kumbe anaumia ndani kwa ndani, una roho ada ndio huyo. Mwingine anasema anataka kuwa kama Pugi, kublock watu. Hey, hata akirumbana na fans wake anakupa block. Hey bana. Huyu hapa anasema wallahi sijamuona mama mkwe wako bila makope alafu anajikuta nacho. Huyu mwingine anasema hata ila basi asingekuwepo kabisa mitandaoni ovyo. Akaweka na vimoji vya kucheka. Kuna mwingine akasema wewe huni block. Wewe uni block watu na waliotengeneza hizo kope nao wa block, utaweka wapi macho yako? Sio, inasemekana kwamba hapa eti Zari the Boss Lady jamani, zile kope kwamba ni za bandia, so hawa block hadi wale hapa ambao wanatengeneza hizo kope zake. Huyu hapa anasema huyu mwanamke alizani ataolewa, yeye ni mwanamke wa starehe tu, swala la kuolewa sio lake, aliache tu, na hakuna mwanaume atakayemuoa atakayeoa mwanamke mwenye tabia kama zake. Yeye hafai kwa matumizi ya nyumbani, nafasi yake ni barabarani tu au mbele ya kamera. Bana, aise Zari, sijui umeona hii comment. Huyu hapa anasema huyu dada atoagi kope jamani. Huyu anasema huyu haja move on tu, msio msonya yani unajua. So huyu hapa anasema wanyoshe mama wambea wote. Kuna comment nyingine anasema mimi nampenda Zari na shoga na shangaa ni block, ila bado nampenda tu. Huyu kablokiwa ila bado nampenda Zari. Huyu anasema accent ya Kiingereza yenyewe inalazimishwa. Huyu anasema kiki zako zimeisha sasa za siku mbili tu, tafuta wazee wenzako, bi mkubwa vipi? E bana we. Huyu anasema bado nayo kuchezea block. Huyu anasema yani anakaa anajikunja. Anakrebisha maneno ya kusema ili mradi tu atoe kimessage. Ya block tu kwanza, hatumutaki. Huyu anasema natamani yule mwanae wa kwanza angekuwa wa kike, mbona wangeshia, maana ukubwa hautaki kabisa huyu. Eh bana. Ehe. Huyu mwingine anasema huyu ameshahangaika na wanaume wa kila aina, siku ukiona ni mwezi mchanga hana mwanaume wa kumsugua. Eh bana. Comment nyingine huyu. Du, wanasema mbona Kiingereza cha kitoto hivyo kama ndo kwanza unajifunza. Wanasema triple bro katari mama T. Huyu anasema nashangaa wanamshobokea Zari wa nini hivi, Watanzania hamjui kuringa? Waganda wabovu, lakini anavyoringa mpaka utamwona mzuri. Ndio maana Zari anawadharau. Huyu anasema ukweli unauma. Kwa mara nyingine anasema na wewe kwa mara nyingine anasema kwani tunakula peji yako? Bana, comment ni nyingi. Unasema afadhali dada Karima Story umeona hilo. Mimi kani bro kutoka mwezi wa 4. Huyu bibi malaya. Huyu ni nani anajiita Alfani Platnumz? Yeye kumbe alishakulaga broke ya Zari tangu mwezi wa 4 bana. Huyu anajiita Mange Kimambi anasema huyu naye mbwa asitusumbue, kiki zenyewe hana, afanye cha maana na zile dilizi zake za Pampers sijui zimeshikushiaga wapi. Fucking huyu ka embu kuja hapa. Unajua Huyu mwingine anasema analala na makeup bibi huyu, puh, hiyo ni kali tukinao. Sasa comment ni nyingi mno, ila naomba niishie hapo. Issue ndio iko hivyo bana. Yeye anasema kwake broke haisumbui, yani anaweza ka broke kwa sababu hakuna mtu ambaye yani anake shida ndogo ndogo, afu mtu anayembroke huwa hamsaidii chochote, amwingizi kipato, afanye chochote. Kwa hiyo broke ni maamuzi yake yeye. At the same time leo tena ameposti kitu iko hapo kwamba kila siku yeye inabidi ni Zari tu, Zari tu, kwani hamna wengine mabogas kama yeye? Bara iko hivyo. Ni una mtazamo gani juu ya hili na comment yako ni ipi? Basi una uhuru wa kuachia comment yako, like, usisahau kushare na kusubscribe pia. Mary Joseph ni kutakia wakati mwema.